Habari za wakati huu mtazamaji wa Aggrey Media, basi endelea kuungana nami Aggrey Media niweze kuhabarisha habari kemkem zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni mipaka ya entertainment, bila kusahau pande zima za michezo, lakini pia pande zima za siasa. Basi zote ninapita nazo kama kodi namba moja kuweza kuhabarisha wewe mtazamaji wa Aggrey Media, unapata habari ambazo zinakuvutia, zinakuelimisha na pia zinakuburudisha. Leo hii on to the next one kwenye entertainment, basi nakupa la story ambayo kunakuwa na uzinduzi. Basi mchongo upo hivi basi, Marioo atazindua albamu yake pale ukanda mzima wa Dar es Salaam Warehouse Masaki siku ya Ijumaa, siku ya leo hiyo baadaye baadaye. Wewe unataka kujua ni nani ambaye atatumbuiza kwanza kuweza kusherehesha hiyo sherehe au kusherehesha hiyo siku ya The Godson pale Warehouse Masaki. Basi baki nami mwanzo hadi mwisho niweze kuhabarisha kuhusiana na taarifa hii ya Marioo Bad Nation kutoka Bad Nation pale ameweza kufanya vyema sana katika albamu yake, kuna ngoma kali kabisa, basi nitaweza kujuza hapo baadaye, ila kwa sasa endelea kusubscribe, like na comment YouTube yetu pendwa Aggrey Media ili uweza kuwa mtu wa kwanza unapata notification ambayo na kuhabarisha wewe mtazamaji wa Aggrey Media. Usiondoke, baki nami mwanzo hadi mwisho kuweza kujuza kile ambacho Marioo anaweza kufanya baadaye katika pale mzima la Warehouse Masaki. On to the next one. Kama nilivyokujuza pale mwanzo, basi leo hii kuna uzinduzi mkubwa sana wa The Godson iliyodondoshwa vema na mtaalamu kabisa Bad Nation Marioo ambaye aliweza kudondosha ngoma kali sana zisizopungua ngoma kama 10 hivi kwenye usaa mzima wa album yake inaitwa The Godson, ikiweza kumpa shavu kweli kweli mtoto wake ambaye ameweza kumpata katika bidada mmoja anaitwa Paula. Basi uzinduzi wa album unafanyika pale Warehouse Masaki, huku ukipewa shavu kweli kweli, ukitumbuizwa, ukishereheshwa na bidada kutoka pale 254 pale nchini Kenya. Hapa namzungumzia Aziza ambaye ni mtangazaji maarufu kutoka katika pande hizo za Kenya, akija kusherehesha shughuli kubwa sana The Godson pale Warehouse Masaki. Basi Marioo niweze kujuza bwana katika ngoma kali ambazo zimeweza kulindima katika albamu hiyo. Basi kuna ngoma inaitwa Pini bwana, ameweza kumshirikisha Aslay. Ukisikiliza yale mashairi ambayo inapigwa katika ile Pini, basi utagundua ni kitu gani ambacho naweza kukuambia. Lakini kuna ngoma inaitwa Nairobi akimpa shavu kubwa kweli blaza mkubwa sana Bien kutoka pale nchini Kenya. Lakini kuna ngoma zingine kama My Daughter akiweza kumpa shavu kweli kweli mtoto wake kuweza kumwimbia kwenye swala zima la kimuziki. Lakini kuna ngoma nyingine ameweza kufanya na Harmonize, inafanya vema sana katika ukanda mzima wa burudani. Ukiangalia The Godson ni album ambayo inafanya vyema sana kwenye digital platform zote za hapa nchini, lakini pia katika nje ya nchi. Ukiongelea swala zima la Spotify, Audiomack, lakini pia Boomplay ni album ambayo inakimbiza kweli kweli, inakimbiza majanti wakubwa hapa wa Tanzania ambao waliweza kushikilia kweli kweli usukani ule, ukimwangalia mtu kama Diamond Platnumz, lakini Rayvanny, bila kusahau Harmonize wamekuwa wakipitwa kweli kweli, wakikimbizwa kweli kweli na albamu hii. Kama ngoma ya Nairobi ni ngoma ambayo imependwa kweli kweli, imeweza kusikilizwa na watu wengi kweli kweli, imeweza kupewa shavu, imeweza kuwapa shavu watu wengi sana kuweza kuitazama na kuweza kuisikiliza ngoma hii ilivyokuwa kali kweli kweli. Lakini pia bila kusahau ngoma aliyofanya na mwamba mkubwa sana Harmonize ambaye kwa hivi sasa nikasema ni kolabo kama ya tatu au ya nne hivi mara baada ya kuweza kukutana au majamaa. Ukikumbuka ngoma ya kwanza aliweza kushirikishana ilikuwa Naogopa, na Harmonize akaweza kumpa shavu Marioo, lakini ngoma zingine zikiendelea kulindima kweli kweli katika mianja mizima ya burudani. Ukimzungumzia Marioo pamoja na Harmonize, basi wameweza kufanya kazi njema sana kipindi ambapo wakiweza kukutana basi wanapika ngoma kali. Lakini ngoma ya Pini dhidi ya Aslay basi ni ngoma ambayo naweza kusema ni ngoma ambayo ina mashairi matamu kweli kweli na mashairi ambayo ni kama yanaendana na taswira zile ambazo tunaishi nazo katika nyanja mizima ya kiburudani, lakini pia katika jamii zetu. Basi mambo kama yale basi yanatokea, unakutana na mahusiano ambayo hayaeleweki, baadaye anakuacha, mwisho wa siku wewe anakuona umefanikiwa, anaweza kuomba po. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema ni kama wameangalia maisha yetu halisia jinsi ambavyo tunaishi, basi wakaamua kuita ngoma inaitwa Pini.
Ukiweza kusikiliza pale kwa The Godson katika digital platform zote, basi utakuja kunielewa nini ambacho nazungumza kuhusiana na The Godson ya Marioo. Basi mchongo upo hivyo. Bidada Aziza kutoka pale kule nchini Kenya ambaye amezungumza mambo mengi sana baada ya kutua katika jiji la Dar es Salaam pale siku ya juzi, ambapo ameweza kuzungumza mambo mengi, lakini pia akisema bwana wao Alikiba ameshamweka kama ni msanii wao wa nchini Kenya, kwa sababu kila kitua Kenya akienda Mombasa basi ni shangwe kubwa sana. Lakini pia alishawahi kuoa pale pande zima za Mombasa akimchukua bidada Amina. Kwa hiyo wao wanaamini kama Alikiba ni msanii wao wa kule nchini Kenya. Lakini yeye amefika Tanzania na sio safari yake ya kwanza kufika Tanzania, kwa sababu ni ana safari nyingi sana ameweza kufanya kazi huku Tanzania. Kwa hiyo safari hii dhidi ya Marioo, anamshukuru sana Marioo kuweza kumchagua yeye kuweza kwenda kutumbuiza, kusherehesha sherehe ya uzinduzi album ya The Godson pale Warehouse Masaki majira ya Ijumaa hivi, majira fulani hivi ya usiku. Basi unajipatia zako kinywaji huku unasikiza ngoma kali kupitia kwa Marioo, lakini pia unaweza ukajipatia tiketi yako kwenye Lipa app. Basi unaweza kujipatia tiketi yako kupitia sehemu hizo. Mimi bwana, kwa leo niweze kuishia hapa, tukutane tena baadaye kwenye uzinduzi wa The Godson pale Warehouse Masaki. Tuangalie ngoma ambazo zinaplayiwa na vipi, lakini ngoma zile ambazo zinazidi kulindima katika mianja mizima ya kiburudani. Jina langu Agrey Yeremia, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu bomba kabisa Aggrey Media, basi utajipatia habari kemkem zilizojiri ndani na nje mpaka Tanzania, ikiwa ni michezo, burudani, bila kusahau pande zima za siasa. Lakini inakuachia The Godson album inaenda kulindima pale maeneo ya Warehouse Masaki pale jijini Dar es Salaam. Bidada Aziza akitokea 254 kule nchini Kenya, basi atazidi kusherehesha kweli kweli siku yake pendwa ya Marioo, akiwa waburudisha watazamaji ambao watajiunga kwa pamoja kuweza kumsikiliza Marioo katika uzinduzi wa The Godson pale Warehouse Masaki. Asante.